Korea Kusini na Marekani wamefanya mazoezi yao ya kwanza ya kijeshi ya pamoja katika muda wa zaidi ya miaka 4 ambayo yamehusisha meli za kubeba ndege za Marekani. Wakati huo huo, ripoti zinaeleza kwamba Korea Kaskazini inaandaa jaribio lake la nyuklia. Mazoezi hayo ya siku 3 yanafanyika katika upande wa bahari ya kimataifa karibu na visiwa vya Japani vya Okinawa. Mazoezi hayo yanajumuisha ulinzi wa anga, meli na manuari pamoja na operesheni zote za majini. Mazoezi hayo yanafanyika huku kukiwa na dalili kwamba Korea Kaskazini inajiandaa kufanya jaribio la nyuklia kwa mara ya kwanza tangu mwaka 2017, wakati Pyongyang ikifanya majaribio mengi wakitumia kifaa cha kulipulia katika maandalizi yao ya jaribio lake la saba la mlipuko wa chini ya ardhi.